Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi jaala alkaabata qiblata almusallin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sayyidi alawwalina walakhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Ahibati fillah, mpenzi watazamaji, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu kama hiki, ikiwa tutazungumzia aya za ahkam, aya za Qur'ani zinazozungumzia hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile bado tuko pamoja na mwalimu wetu, shekhe letu na mudhiri wa Markaz Salihin Alislami, Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Tutamkaribisha katika kipindi chetu kama hiki ili aweze kutuzungumzia na aweze kutupa yale aliyotuandalia katika kipindi kama hiki. Karibu sana.
Shukran sana, shukran.
Naam.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena siku nyingine wakati kama huu, tukiwa na muqaddim wa kipindi kama hichi ndugu yetu Al-Ustadh Salman Anwar, na insha Allahu leo katika Ayatul Ahkam kama alivyotueleza tutakuwa tukizungumza masala ya atawajjuhu ila al-Kaaba. Zamani mtu anapoingia katika ibada ya swala ni wajib aelekee al-Kaaba, ni sharti aelekee al-Kaaba, na hili la kuelekea al-Kaaba limekuja ndani ya Al-Qur'anul Karim katika aya nyingi katika Suratul Baqara kuanzia aya 142 mpaka ushuke 145. Hizi ni aya zote zazungumzia masala ya atawajjuhu ila al-Kaaba. Zamani mtu anaposwali awe ni sharti ili swala yake iswihi, lazima akitafute kibla ni upande gani, aelekee upande kama huo.
Naam. Tukiingia ustadhi moja kwa moja katika ayat, kwa sababu tutazungumzia aya za ahkam na tumesema leo tutazungumzia kuhusiana na masala ya watu mwenye kuswali kuielekea Al-Kaaba, kuelekea kibla. Je, hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza kuelekea kibla, kwa sababu ndio hukumu ambayo leo tutaisoma na ndio ayat ambazo leo tuko nazo. Tuingie moja kwa moja katika kuzijua aya kama hizi na tafsiri yake, watazamaji wetu wapate faida inshallah, na kama itakuwa ni aya ambayo inao sababu nuzul, pia tuweze kupata sababu gani iliteremshwa aya kama hii, ili watu waweze kupata faida zaidi na zaidi inshallah.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, sayaqulu as-sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriqu wal-maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sayaqulu sufahau, watasema masafihi. Nani safihi? Kabla ya kwenda mbele, hawa masafihi ambao Mwenyezi Mungu asema watazungumza kina nani? Wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi. Na safihi ni mtu ambaye ana khifa, ni mtu ambaye katika akili yake kuna wepesi, yani sio kwamba ana wazimu, hana wazimu, Si majnun, lakini katika akili yake hayumo hayumo yani.
Hayumo hayumo, yani kwa lugha za leo. Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa Mayahudi ni masafihi na ndio watakaosema. Hata katika lugha ya Kiarabu nguo ambayo yaonyesha ndani huitwa thaubun safihun. Ushaona? Upepo ukija ukipiga zile nguo zikiwa za utasema safahataha rihu, nguo zimepigwa na upepo ikawa zaenda huku kwa sababu ya ule wepesi wake.
Na huko wepesi wake.
Sasa Mwenyezi Mungu asema sayaqulu, kipindi kile anachosema Mayahudi ilikuwa hawajasema, lakini Mwenyezi Mungu azungumza mambo ya mustakbal, na vile alivyozungumza Mwenyezi Mungu ndivyo Mayahudi walivyokuja wakazungumza.
Akasema.
Huku kwetu Ustadh Salman, wengine hufasiri safihi ni mpumbavu. Sijui mimi kama tafsiri ya safihi itakuwa yachukuana na mpumbavu, au sijui ikiwa mtu ana khifa katika akili huwa ni mpumbavu, sijui. Lakini husikia watu wakisema safihi ni mpumbavu, ni mpumbavu. Allahu aalam. Mwenyezi Mungu asema sayaqulu sufahau, watasema masafihi, minan nasi, kutokamana na watu ambao ni hao Mayahudi. Watasema nini? Watalisema hili, ma wallahum, ni kipi kilichowapondoa wao, an qiblatihim, wakakiacha kibla chao, allati, ambacho, kanu alaiha, walikuwa juu ya kibla hicho. Qul, sema ewe Muhammad, lillahi almashriqu walmaghribu, ni ya Mwenyezi Mungu, ni milki ya Mola mashariki na magharibi. Yani kokote utakakoelekea bado muelekea Mwenyezi Mungu.
Mwelekea Mwenyezi Mungu au magharibi.
Mashariki ni milki yake na magharibi ni milki yake. Yahdi man yashau, yuwamuongoza anayemtaka, ila siratin mustaqim, kuiendea njia iliyonyooka. Sasa haya maneno ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, hapa ndo yaingia sababu nuzuli pamoja na zile aya zitakazofuatia baadaye ambazo inshallah tutakuja kuzieleza kama ulivyoshiria. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, ja'alnakum, tumewajalia nyinyi ummatu Muhammad, ummatan wasata, ni umma waadilifu, litakunu shuhadaa, ili muwe ni mashahidi, ala nnasi, juu ya watu, wayakuna rasulu, na awe mtumi, alaikum, juu yenu, shahidan, ni shahidi. Wama ja'alna alqiblata, na hatuki jaalia qibla, allati, ambacho, kunta alaiha, ulikuwa juu yake, illa lina'lama, illa tumjue, man, yule ambaye, yattabi'u rasula, yuwamfuata mtumi, mimman, kutokamana na yule ambaye, yankalibu, yuwageuka, ala akibaihi, juu ya visigino vyake viwili. Wa in kanat, ingawa limekuwa jambo hilo, la kabiratan, ni kubwa mno, illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa juu ya wale ambao amewaongoza Mwenyezi Mungu. Wama kana Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu, liyudhi'a imanakum, azipoteze imani zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, binnasi, kwa watu, la raufun, wallahi ni mwingi wa upole, rahimun, mwingi wa sikitiko. Qad nara, hakika tumeona. Nara ni fi'lu mudari, qad ni ya tahqiqi. La kawaida wakati mwingine fi'lu mudari ikiingiliwa na qad huigeuza ile fi'lu mudari ikawa kwa maana ya madhi. Kwa hivyo hatufasiri qad nara hakika twaona, qad nara hakika tumeona.
Taqalluba wajhika, kugeuka geuka uso wako, fi samai, kuangalia mbinguni. Falanuwalliyannaka, wallahi tutakuelekeza wewe, tukuelekeze wewe, qiblatan, qibla, tarlaha, wakiridhia. Fawalli wajhaka, basi elekeza uso wako, shatara almasjidi alharam, upande wa almasjidi alharam. Wa haithu ma kuntum, na popote mutakapokuwa, fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu, shatrahu, upande wa almasjidi alharam. Wa inna alladhina, na hakika wale ambao, utul kitaba, wamepewa kitabu, hii ni Mayahudi na Manaswara, la ya'lamuna, wallahi wanajua, annahu, kwa jambo hilo, alhaqu, ni kweli, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu, bighafilin, ni mwenye kughafilika, amma ya'malun, na yale wanayoyafanya. Wala in ataita alladhina, na wallahi ukiwajilia wale ambao, utul kitaba, wamepewa kitabu Mayahudi, bikulli ayatin, na muujiza, na kila muujiza, bikulli ayatin, na kila muujiza, au na muujiza wowote, ma tabi'u qiblatak, hawatafuata qibla chako. Wama anta, na hukuwa wewe Muhammad, bitabi'in qiblatahum, ni mwenye kufuata qibla chao. Wama ba'dhuhum, na hawakuwa baadhi yao, bitabi'in, ni wenye kufuata qiblata ba'dhin, qibla cha baadhi nyingine. Wala inittaba'ta ahwaahum, na wallahi ukifuata matamanio yao, min ba'di ma, baada ya kile ambacho, jaaka, kimekujilia wewe, min alilmi, kutokamana na ujuzi, innaka, hakika yako wewe, idhan, wakati huo, la min adh-dhalimin, wallahi ni miongoni mwa wenye kudhulumu. Sasa hizi, Sheikh Salman, ndizo aya ambazo kwamba zazungumzia masala ya atawajjuhu ila al-Kaaba. Aya hizi zina sababu nuzul. Sababu nuzul ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametaja mufassirina kuwa alipogura akenda Madina, taban Mtume alipokuwa Maka swala ilikuwa akielekea al-Kaaba ala tul, miaka yote aliyoishi baada ya kupewa swala akiswali mwenyewe huelekea al-Kaaba. Alipogura Mtume kwenda Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa kule Madina Mtume akawa haelekei al-Kaaba. Qibla ni kipi chepesi? Ni qibla Baitul Maqdis, Baitul Maqdis au Albaitul Muqaddas. Na Baitul Maqdis ni qibla cha Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia Madina akawa yuelekea qibla cha Mayahudi, aelekea Baitul Maqdis kwa takriban miezi 16 mpaka miezi 18 kwa tofauti ya riwaya. Lakini kipindi hichi ambacho Mtume yuelekea Baitul Maqdis, hamumu yake, mahaba yake, mapenzi yake ni Mwenyezi Mungu amwelekeze Mtume aelekee kibla chingine, na kibla ambacho Mtume alikuwa akikitaka ilikuwa ni Almasjidul Haram, ilikuwa ni Al-Kaaba. Na Mayahudi walikuwa wameanza maneno maneno, wanasema Muhammadun yukhalifuna, Muhammad yatukhalifu wayattabi'u qiblatana, lakini upande wa qibla yufuata qibla chetu.
Nitufuata sisi.
Na Sheikh Salman wajua kwamba ukielekea Al-Kaaba Baitul Maqdis iko nyuma yako, na ukielekea Baitul Maqdis Al-Kaaba umeipa mgongo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa mara kwa mara yuinua kichwa kuangalia mbinguni, mara kwa mara, kitu kidogo, Mtume kuangalia mbinguni ni kama amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, si unibadilishie kibla, mahaba yangu hayako tena kibla cha hawa, mahaba yangu ni kibla, nielekezee kibla cha Nabii Ibrahim, nielekezee Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi sama.
Taqalluba
Kisha angalia Mwenyezi Mungu alivyompenda Mtume, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kile kibla ukitakacho wewe.
tardaha.
Kwa hivyo kibla cha Mtume kuelekea Al-Kaaba, kwa sababu ndiyo mahaba ya Mtume. Mwenyezi Mungu aliyatanguliza mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba maadamu mapenzi yako ni kuelekea Al-Kaaba, basi falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Tardaha.
Kisha hicho kibla unachokiridhia ni kipi? Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa almasjid alharam. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala ya kwanza ambayo ameanza kuelekea Al-Kaaba ni salatul asri. Zile swala nyingine zote kama miezi 16 au 18 kuelekea Baitul Maqdis.
Baitul Maqdis.
Ilipofika salatul asri ndio Mtume akaanza kuelekea Al-Kaaba. Hii ndio sababu nuzul. Lakini Mtume alipoamrishwa aelekee Al-Kaaba, sasa maswahaba wakaanza kuzungumza, jamani, kuna ndugu zetu ambao wamekufa na waelekea Baitul Maqdis, ina maana swala zao hazikuswihi. Je, ina maana ibada zao zina mushkili?
Zimeenda patupu.
Mwenyezi Mungu akasema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu haipotezi imani yenu. Yani wale waliokufa na walikuwa wakiswali waelekea Baitul Maqdis, imani yao iko pale pale na ibada yao iko pale pale. Lakini sasa ni masala ya kunasihiwa, ni masala ya kwamba na hii tuliwahi kuzungumza katika halakati zetu za nyuma, masala ya naskhi.
Katika vile siku za nyuma.
Hii itakuwa ni ile naskhul kitabi bisunna, yani Qur'ani imeifuta sunna, kwa sababu Mtume kuelekea Baitul Maqdis hakuna aya iliyomwambia elekea Baitul Maqdis, ilikuwa ni kitendo cha Mtume, na kitendo cha Mtume ni sunna, ni hadithi hiyo.
Sunna.
Kwa hivyo imekuja aya ikaifuta sunna, kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli sallim ala.
Katika hizi aya, Sheikh Salman, kabla ya kukurudia kwako, labda utakuwa kuna swali wataka kutuuliza.
Naam. Naam.
Katika hizi aya kuna baadhi ya mambo napenda tuyashirie. Katika mambo ambayo tunapenda tuyashirie katika aya hizi, jambo la kwanza ni hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan.
Umma wasa.
Alwasat bimaana alkhiyar waludul, ni wabora ni waadilifu. Na vile vile huja alwasat ni kitu kilichoko katikati, na kilichoko katikati bila shaka ni kitu kizuri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi imekuja kwamba Mtume asema khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni yale ya kati na kati, kwa sababu ndio mambo ambayo huwa ni mazuri.
Nakati.
Sisi ni ummatan wasatan, na tumejaaliwa sisi kama Qur'ani ilivyozungumza, sisi tuwe ni mashahidi juu ya watu wengine, na shahidi siku zote lazima awe ni muadilifu. Kwa hivyo kwa nasi ya Qur'an, kwa nasi ya hizi aya zimethibitisha kwamba sisi ummatu Muhammad kwa jumla yetu ni waadilifu
Kuangalia kwa watu wote kiujuu.
kwa watu wote. Hatuangalii furada nas, hatumwangalii Muhammad, hatumwangalii Salman, hatumwangalii nani.
Tukikusanywa sisi ummatu Muhammad kwa ujumla wetu, sisi ni waadilifu, na kwa kuwa sisi ni waadilifu, imeswihi nisba au imeswihi sisi kupewa majukumu ya kutoa ushahidi siku ya Kiyama.
Tutafanya Allah
Mwenyezi Mungu asema litakunu shuhadaa ala nnas, nyinyi al-ummatul muhammadiya muwe ndiyo mashahidi ala nnas, juu ya watu.
ala nnas.
Watu gani? Wasiokuwa ummatu Muhammad. Siku ya Kiyama, kama zilivyokuja katika hadithi, zilivyokuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa Mwenyezi Mungu, hadithi imo katika Bukhari, ni kuwa Mwenyezi Mungu atamwita Nabii Nuh alayhi salam, atamwambia Nabii Nuh, hal ballaghta, ulifikisha ujumbe niliyokupa? Nabii Nuh atamwambia Mwenyezi Mungu, naam. Mwenyezi Mungu atauliza watu wa Nabii Nuh, hal ballaghakum, Nuhu aliwaletea ujumbe? Watu wa Nabii Nuhu watamwambia Mwenyezi Mungu, ma jaana min bashirin wala nadhir. Yani miaka yote aliyoketi na wao na kusumbuana na wao mpaka kuwapiza, watamwambia Mwenyezi Mungu, ma jaana min bashirin wala nadhir, sisi hatukujiliwa na mhofishaji yoyote wala mwenye kutubashiria yoyote.
Alisumbuana na wao yote. Subhanallah.
Sasa Mwenyezi Mungu atamwambia Nabii Nuhu, man yashhadu laka, nani atakayekutolea ushahidi kuwa ujumbe uliofikisha?
Ulifikisha naam.
Nabii Nuhu atamwambia Mwenyezi Mungu, Muhammadun wa ummatuhu,
Allah Allah.
Muhammad na umma wake ndio watakaotolea ushahidi. Mwenyezi Mungu atuite ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu atuulize, nyinyi mwashuhudia kwamba Nabii Nuhu aliwafikishia ujumbe watu wake?
Allahumma.
Sisi tumwambie Mwenyezi Mungu, naam, tutashuhudia. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas, kisha sisi wayakuna rasulu alaikum shahida, atakayetolea ushahidi sisi ni Mtume Muhammad, na sisi tutawatolea mashahidi, tutawatolea ushahidi al-umamu sabiqa pamoja na mitume wao alaihimu assalatu wassalam.
Was shahida. Allah Allah Allah. Umam zingine.
Hizi ndizo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Katika vitu ambavyo napenda tuvizungumze, kuna hii aya Mwenyezi Mungu asema mimman yanqalibu ala aqibaihi, yule ambaye kwamba ataregea nyuma juu ya kisigino chake.
Ata visigino vyake.
Hii katika balagha yaitwa isti'aratun tamthiliya, mtu ambaye ameritadi, yani mtu ambaye alikuwa ni Muislamu vizuri kisha akaritadi, ni sawa na mtu ambaye alikuwa yuenda mbele kisha ghafla akaregesha visigino nyuma akarejea nyuma.
Karejea.
Sasa inachokusudiwa hapa mimman yanqalibu ala aqibaihi ni yule ambaye ataritadi, yani yule ambaye Mtume alipoambiwa sasa elekea Al-Kaaba ataritadi. Mwenyezi Mungu huyo ndiye ambaye alikuwa yuwataka kumbainisha na kumweka wazi. Ni istiara tamthilia, ni katika istiara mzuri sana ambazo kwamba zimo ndani ya balagha, zile kina araka tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhran, mtu ambaye atakulifanya jambo lakini hajui nifanye na sita sita, nifanye nisifanye, ili huambia ni istiaratun tamthilia, kwamba amefananishwa na mtu ambaye yuwazingazinga baina ya kufanya na kutofanya.
Yako. Sita sita yani. Tamthilia. Kutofanya. Naam.
Hizi ndizo baadhi ya nikati ambazo ni muhimu, lakini pia miongoni mwa nikati muhimu sana ni ile tuliyoitangulia kuizungumza kwamba hawa ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalikuwa katika kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Na ndio ile hadithi iliyokuja baada ya kuteremka hizi aya, Mama Aisha alimwambia Mtume, ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi ridhaka, ambaye mimi simuoni Mungu wako ila Mungu wako ndiye ambaye ana pupa ya kukuridhisha wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wallahu a'lam.
Naam, ustadh, alhamdulillah. Katika hizi aya ambazo tumezisoma Kuna kipande kimoja ambacho labda mtazamaji wetu huenda akawa jiuliza maswali.
Naam.
Vipande viko vingi, lakini kimoja hiki Mwenyezi Mungu anasema fawalli wajhaka shatra almasjid alharam.
Naam.
Je, sisi tuzungumzia kuelekea Alkaaba wakati wa kuswali, na hapa Mwenyezi Mungu atuambia fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuelekea Masjid alharam.
Naam.
Kukizungumziwa almasjid alharam, je, kwazungumziwa Alkaaba? Je, kwazungumziwa ule msikiti tunaouona sisi sasa? Mwenyezi Mungu apendelea nini akisema fawalli wajhaka shatra almasjid alharam?
Ahsanta, shukran. Mwenyezi Mungu akusudia nini na neno almasjid alharam?
Almasjid alharam.
Wanazuoni walioifasiri Qur'ani wametofautiana. Mal maqsudu bil masjid alharam? Takriban kama sikosei, wametofautiana kwenye kauli nne.
Naam.
Kuna wanaosema almasjid alharam katika hizi aya ni ile alkaaba yenyewe, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam.
Shatra almasjid.
Almasjid alharam ni ile alkaaba yenyewe, nikawa kusema fawalli wajhaka jihata alkaaba, elekeza uso wako upande wa alkaaba. Kwa hivyo kauli ya kwanza almasjid alharam ni nafsu alkaaba, ile alkaaba yenyewe ambayo tuiona kwenye mapicha ile alkaaba ile ndio yaitwa almasjid alharam. Hii ni kauli ya kwanza. Kuna kauli nyingine, almasjid alharam ni ule msikiti wote, ikiwa na alkaaba iko ndani ya huo msikiti. Kwa hivyo fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekea upande wa msikiti, ambapo ukielekea huo msikiti na alkaaba pia utakuwa umefanya nini?
Yeah.
Umeielekea, kwa sababu na alkaaba iko ndani ya huo msikiti. Imepatikaniwa wapi kwamba almasjid alharam ni msikiti wote? Imepatikaniwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi mbalimbali. Mtume aliposema salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwa illa almasjid alharam. Mtume asema kuswali katika msikiti wangu huu, msikiti wa Madina, thawabu zake ni 1000 kuliko kuswali misikiti mingine. Yani leo ukiswali swalihina pale kwetu na yule aliyeswali msikiti wa Mtume, wewe umpata moja mathalan, yule kule ampata 1000.
Mko sawa.
Illa almasjid alharam, isipokuwa almasjid alharam. Almasjid alharam peke yake ndio ambayo iko juu ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa wanazuoni wasema yawezekana pia almasjid alharam ikawa ni ule msikiti wote, na wametolea ushahidi na hii hadithi ya Mtume Muhammad. Na kuna ile hadithi nyingine Mtume aliposema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida almasjid alharam wa masjidi hadha wal masjid alaqsa.
Illa ila thalathati.
Na hii hadithi ina mazungumzo mengi. Natamani lao Mwenyezi Mungu atajalie tumalize vipindi kama hivi, tuje tuifanyie vipindi haswa rasmi. Hadithi hii wanazuoni waizungumza vipi? Ufupi, hadithi hii haina alaka kabisa na kumkataza mtu kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoshika msimamo wale wengine wakifanya istidlal na hadithi hii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadithi hii yazungumza masala mbali kabisa, haina alaka hata ya kulazimishwa ya kwamba mtu asende kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kwamba mtu akienda Madina aseme yuenda kuzuru msikiti, haendi kumzuru Mtume.
Allahumma salli.
Sasa kungelikuwa na msikiti kama si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam?
Ile moja katika mazungumzo yake asema yashangaa na hayo wenye kukataa mambo ya kwenda kumzuru Mtume.
Yeah. Allahumma salli wa sallim.
Akapiga mfano akisema, chukulia tu kwenda katika mji ambao kuna kipenzi chako,
Allah Allah,
Utautembelea ule mji, utakwenda kote bila kumtembelea kipenzi chako.
Allah, amurru ala diyari diyari Salma uqabbilu dhal jidari wa dhal jidara wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara.
Allah. Man sakana diyar. Allah.
Uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara. Zile maani alhub ikikuingia ndani ya moyo ndio utaelewa vitu kama hivi.
Kabisa kabisa. Kwa ni mapenzi tu, kukosa mapenzi tu.
Watu mapenzi, watu hawaendi Madina kwamba wafuata majengo. Watu waenda Madina kwa sababu ya aliyeko ndani ya Madina. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atupe baraka ya kumzuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin, amin ya Rab, amin, amin ya Rab.
Tusiondoke duniani mpaka tuwe na rihla na sisi ya kwenda kumzuru bwana mkubwa kama huyu.
Amin, amin ya Rab. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo kauli yetu ya pili, Sheikh Salman, Almasjidul Haram tumesema ni msikiti wote.
Naam. Ni msikiti wote, naam.
Kauli ya kwanza tumesema ni Alkaaba peke yake.
Al-Kaaba.
Kauli ya pili tumesema ni msikiti wote. Kauli ya tatu Almasjid Alharam, kuna wanazuoni waliosema ni Makka yote, Makkah al-Mukarrama, ile mji wa Makka wote, na wana istidlali yao, wana ushahidi wao. Ushahidi wao wametoa katika subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, inayokusudiwa pale amechukuliwa usiku mtume min Makka ila almasjidi al-Aqsa. Kwa hivyo ni hii kadhalika ni aya. Kuna ile aya nyingine, humul ladhina, katika suratul Fath, humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil haram, wamewazuia nyinyi kuingia Maka, sio wamewazuia kuingia msikitini.
Al-Masjid al-Haram.
Mtume alizuiliwa haswa kuingia Maka, kama zitakavyokuja aya za Sulhul Hudaybiyah insha Allah.
Kuingia Makka.
Kauli ya nne ya wanazuoni, Almasjid Alharam ni alharamu kullu, alharamu kullu, haram peke yake.
Kulluhu.
Kuna tofauti, Sheikh Salman, kati ya msikiti wa Maka na kati ya haram ya Maka. Ukienda kule Maka kuna sehemu utaona kumeandikwa haswa kwamba min huna yabda alharam, haram yaanzia hapa, yani kuanzia hapa kuingia ndani, hii ni haramu, mushrik hafai kufika. Mshaona? Sasa ule msikiti wa Mtume ule sallallahu alaihi wasallam uko ndani ya haram, kisha na kuna majumba pale kando kando ya Maka pia nao yako ndani ya haram. Sio mfahamu? Kwa hivyo haram ni eneo maalumu, tuseme ni daira maalumu, mzunguko maalumu ambao kila kilichoko hapo ndani kiko ndani ya haram, na kilichoko hapo ndani au sehemu hiyo ndio sehemu ambayo kafiri haruhusiwi mpaka kesho. Utaona soko kumeandikwa kwamba mushriki haruhusiwi kuingia katika haram ya Makka. Kwa hivyo kauli ni hizi nne ambazo ulama wamezungumza, baina ya kwamba Almasjidul Haram ni Alkaaba, baina ya kuwa Almasjidul Haram ni msikiti peke yake, baina ya kuwa Almasjidul Haram ni Makka yote, na baina ya kuwa Almasjidul Haram ni ile haram peke yake.
Naam.
Na zote hizi ni akwali ambazo zina dalili kama tulivyozitoa, wallahu aalam.
Naam. Tumezungumzia kwamba Al-Kaaba ndiyo kibla, ndiyo sehemu mtu mwenye kuswali yaelekea.
Naam.
Labda swali laweza kuja ikiwa tuelekea Al-Kaaba wakati twaswali, je, twaangalia wapi wakati twaswali? Na kuna kuelekea na kuna kuangalia.
Naam.
Kuelekea tuelekea Al-Kaaba na kuangalia.
Shukran. Kwanza kabisa Sheikh Salman, kuelekea Alkaaba wakati mtu yuwaswali ni shartun min shuruti swala, ni sharti miongoni mwa sharti za swala, na lazima mtu akiswali ile twasoma katika fiqh ile maarifatul qibla, kukijua qibla, ukijue kwa yakini kwamba huko ninakoelekea mimi nimeelekea upande wa qibla kwa yakini.
Shuruti. Naam. Ndio kibla.
Yakini yenyewe imma bijtihadin au ghalabati dhanni, mtu ajitahidi haswa Kujitahidi kwa wale wanaolijua jua, mtu angalie jua latoka wapi, kwa sababu Mtume ametoa mwongozo kwamba hahuna wa hahuna alqibla, kati ya hapa na hapa ni qibla. Sasa kwa wale wanaojua kuangalia mambo ya jua, waangalie jua latoka wapi, jua lazama wapi. Ni mtu anayejitahidi upande wa Alkaaba. Na kwa ulimwengu wetu wa leo alhamdulillah tuna kompas hizi kwenye masimu uweze ukanunua ile kompas ya kuelekeza namna ya kuelekea Alkaaba.
Compass zile.
Zote hizi ni katika ijtihadi. Siku hizi tuna misikiti, maanake mtu akasema sasa ustadhi, ina maana sisi tunaoswali swala zetu haziswihi, maanake hatujajitahidi kujua kibla. Maadamu msikiti umejengwa, watu wakiswali waelekea kibla, ina maana wale waliojenga wamejitahidi kukipata kile kibla. Kwa hivyo wewe ukiingia utaelekea kibla ala tul.
Moja kwa moja.
Lakini swali ambalo umetuuliza sasa, mtu akiswali ataangalia wapi? Aangalie kibla, aangalie juu, aangalie kushoto, aangalie wapi? Mtu akiswali, Sheikh Salman, unaoelekea kibla si uso, ni kifua.
Naam.
Ile fiqh yetu ya Shafiia, atawajjuhu ila alqiblati bisadri, yani lau waswali hata kama uso wako ala sabili almithal, ingawaje ni makuruhu mtu kuswali huko yuangalia juu, ni makuruhu katika makuruhatu swala, lakini tujalie mtu yuwaswali yuangalia juu, lakini kibla chake kimeelekea Alkaaba, swala yake ni sahiha. Au mtu yuwaswali uso wake waangalia Alkaaba, lakini kifua chake ankielekeza upande mwingine, swala yake haiswihi. Adabu katika swala, jumhurul ulamai wasema mtu akiswali ni aangalie ila mawdhi'i sujudihi. Nikisema jumhurul ulamai ni kwamba tumewatoa Malikia peke yake, kwa sababu Malikia wao peke yao ndio ambao wanasema mtu akiswali huangalia mbele hivyo, angalia mbele. Lakini jumhurul fuqaha ni kwamba ukiswali huangalia pale mahali pako pa kusujudu.
Akusujudu.
Na ukisoma katika vitabu vyetu vya tasawuf, kwa mfano kusoma katika Bidayatul Hidayah ya Imam al-Ghazali, kuna yale maneno ambayo ameyazungumza na wamesema pia Shurihul Qadhi, yale mazungumzo ameyazungumza. Ukisimama katika swala uangalia mahali pa kusujudu, ukirukuu katika swala uangalia nyayo zako, hii ni uangalia miguu yako. Ukisujudu uangalia pua yako, ukiketi tahiyatu uangalia kidole chako cha shahada, au uangalia haya mapaja yako, lakini kidole cha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ukiangalia hichi kidole hichi. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu ambazo au ndio namna ambayo mtu akiswali afaa aangalie.
Afaa angalie. Naam.
Na tumezungumza kwamba kuelekea kibla ni kwa kifua, si ndio?
Kifua, naam. Naam.
Si kwa uso. Wallahu aalam.
Tukiwa tumalizia ustadhi, kuna nukta hapa katika hizi aya tulizozungumza leo.
Naam.
Labda wasikilizaji wetu waweza kupata faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblataka wama anta bitabi'in qiblatahum.
Naam. Qiblatahum. Naam.
Je, manake aya kama hii inaonyesha kwamba kana kwamba Makureishi ama wale ambao walikuwa si Waislamu kwa zama za Bwana Mtume, Mayahudi, walikuwa wana hamu ama wanapupa Mtume sallallahu alaihi wasallam afuate baadhi ya mambo yao.
Naam. Mayahudi.
Ni kana kwamba kuonesha nawa fulani ya pupa ama hamu Mtume afuate mambo yao. Ikiweza kuelezea watazamaji wetu ikiwa ni hivyo, na baadhi ya mifano tuweze kuyapata ili liweze kueleweka zaidi na liweze kuwa wazi zaidi.
Qur'ani imethibitisha hilo ambalo walizungumza Sheikh Salman ya kwamba Mtume alipokuwa Maka, tuanze na al-Ahd al-Makki.
Al-Ahd al-Makki, naam.
Mtume alipokuwa Maka, makafiri walikuwa wanahamu sana lao Mtume atafuata angalau baadhi ya yale yao, walikuwa na hamumu sana, na iko mifano mingi. Miongoni mwa mifano ambayo yanihudhurikia kwa haraka haraka ni walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwomba Mtume aibadilishe Qur'an kama ilivyokuja katika sura Yunus, kwamba Mtume abadilishe baadhi ya aya za Qur'ani. Jawabu kutoka kwa Mola likaja, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haiwezekani mimi Qur'an nikaibadilisha mimi kama mimi. Miongoni mwa mambo ambayo yanihudhurikia katika al-Ahdul Makki ni kile kiswa cha Al-Gharaniq, ingawaje baadhi ya ahlu siyar wamekipinga tilka al-Gharaniq al-ula, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoteremshiwa Suratu Najmi, Mtume ikawa yuisoma ile Suratu Najmi, akafika zile aya zile, afara'aytum llata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Kuna riwaya kwamba shetani alimtilia Mtume, na hili ndio kwamba wanazuoni wamelikataa wengi, ati alimtilia Mtume, Mtume akasema tilka algharaniqul ula. Na hili neno la waafiki makafiri, yani la waunga makafiri katika yale yao ya kuabudu masanamu, na kwamba Mtume alipofika ile aya ya mwisho fasjudu lillahi waabudu katika Suratu Najmi, mpaka Makureishi makafiri siku hiyo na wao pia walisujudu, kwa sababu Mtume angalau ametia hilo neno tilka algharaniq. Tumesema hichi kiswa watu wa sira wamekipinga wengi, lakini ikiwa kimethubutu, ikiwa kimethubutu ni kuonyesha ni vipi makafiri wa Maka walikuwa wana matamanio makubwa lao Mtume atawafuata katika yale yao. Hata ukisoma Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma bali makafiri walikuwa kwa Mtume Maka, wakamwambia basi afadhali tubadilishe mwaka huu tukiabudu Mungu wako, mwakani Mungu wako apumzike kuabudiwa, tuabudu masanamu yetu, basi tuwe tukibadilishana hivyo. Zikateremka qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu sasa ma ta'buduna sasa wala antum aabiduna ma a'budu, mbeleni hata huko mbeleni pia chino cha Mungu hamtokiabudu mpaka mwisho wa sura. Hii tumesema na al-Ahdul Makki. Lakini vile vile katika al-Ahdul Madani ni hivyo hivyo. Mayahudi mahaba yao yalikuwa ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi awafuate wao katika yale yao, japokuwa ni baadhi tu awafuate, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataa kata kata kuwafuata, na huu ni mlango mrefu. Khalifu lyahuda wan nasara ni mlango mrefu, kwamba lolote ambalo wale mabwana walikuwa wakilifanya wao, sisi tuwakhalifu, tusilifanye. Hapo hapo ndani kutengea somo ya Tasua na Ashura, hapo hapo ndani kutengea ile hadithi ya ule bwana, inni nadhartu an anhara bibwana, mimi nimeweka nadhiri nichinje pale bwana. Mtume akamuuliza hal kana fiha wathanun yu'bad, kulikuwa na sanamu akiabudiwa? Yule bwana akamwambia Mtume la. Mtume akamwambia nenda ukachinje. Kutengia nikati kama hizo. Kwa nini Mtume amuulize hal kana fiha wathanun yu'bad? Maana yake ni lazima tuwakhalifu hawa watu. Kwa hivyo wao walitaka, lakini sheria yetu imefunga mlango kama huo. Na miongoni mwa vitabu vizuri ambavyo nimewahi kuvisoma katika mlango huu wa kuwakhalifu Mayahudi na Manaswara ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, Iqtidau Sirati Almustaqim. Ukikisoma kile kitabu chaitwa Iqtidau Sirati Almustaqim Mukhalafata Ashabi Aljahim, ukisoma katika mlango huu amezungumza kwa tafsiri mzuri sana, Namna gani Mtume ametuamrisha tuwakhalifu hawa watu, wallahu a'lam.
Kwa sekunde kidogo tu ustadhi, ikiwa tuwafunga kipindi chetu kwa sababu muda umeenda sana, labda risala kwa wasikilizaji tukimalizia tu kabla hatujafunga kipindi chetu.
Kumalizia ni kuwaomba wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, kuwafahamisha ya kwamba kuelekea Al-Kaaba ni sharti katika swala, na ni lazima kila mtu akiswali ahakikishe kwamba amekipata kibla na ameelekea kibla vizuri kwa namna yake na kwa ndia zake, wa ila swala kama zile hazitoswihi, kwa sababu sharti ni ile ambayo huja kabla ya kile kitendo.
Katika swala, naam. Imekosekana kabla ya swala.
Kwa hivyo tukifanya kwa namna hii, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na sisi. Nataraji inshallah mpaka hapa mengi tumeyazungumza katika masala haya.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu akituafikia tutakutana tena nataraji katika kipindi chingine tuzungumze ahkami nyingine ambayo itakuwa ni hukumu ya as-sa'yu baina as-safa wal marwa.
Mashallah.
Katika hili la as-sa'yu baina as-safa wal marwa pia lina ayati zake na tutakuja kulizungumza Mwenyezi Mungu akituafikia. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, kama tulivyomsikia Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute mpaka hapa, penzi watazamaji, tusisahau kuungana pamoja katika kipindi kama hiki na vipindi vingine ambavyo vyaja katika runinga yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان.